Sema amen. Watu waliompenda Mungu walikataliwa. Hata Yesu mwenyewe alimpenda Mungu baba yake, lakini alikataliwa. Wayahudi wakammaliza, watu wakamsimanga, wengine wakasema aliiba misumari, never kuiba, wengine wakasema aliiba mbao, never kuiba. Yesu alikuwa si mwizi. Yesu ni mtakatifu, anawapenda wanadamu, anawapenda wampendao. Leo ukimpenda Yesu atapenda maisha yako, atapenda watoto wako, atapenda watoto wako, atapenda mifugo yako, atapenda njia zako. Hakuna shetani atakayemaliza maisha yako. Wanipendao nitawapenda mimi hapa. Wanipendao. Sema amina. Unakuta mtu anasema Bwana Mungu hanipendi, inawezekana Mungu ameniacha. Hapa viko kwa Bwana. Ukimpenda Bwana, utajiri unaosikia utakuja ukuangukie kwa masaa usiyojua, kwa dakika usiyojua. Sema amina kubwa. Hakuna aliyezaliwa na magari, hakuna aliyezaliwa na pikipiki, hakuna aliyezaliwa na pesa, hakuna aliyezaliwa na sambusa, ila walipompenda Bwana utajiri na heshima vilikuja kwao. Hata wakati ufike, utajiri na heshima vikuwe kwako. Vitakapokuja watu watasema umeenda free mosi, lakini hata kwa Bwana kuna free maso. Chapa makofi yako. Sema ongea Pastor Frolian. Sema asiyetaka ongee, aende ajinyonge, aende ajiue. Sema amina. Utajiri na heshima viko kwa Bwana. Watu wanaponena ati hanango wako na kesho. Kuna waliopoteza heshima yako, kuna waliojipanga kupoteza heshima yako, wamekuja kwenye lango lako, wameweka madawa yao, wamekuja kwenye mlango wako, wameweka vitu vyao, ili ukiamka asubuhi utakapoviruka heshima yako ipotee mara pale. Ninatamka kwa neno la Bwana, aliyepoteza heshima yako, Yesu arudisha heshima yako. Nisikilize, wamejipanga watu, wameharibu CV yako, wameharibu CV yako, aliyeharibu CV yako, lazima CV yako leo irudi kwenye chaka, lazima irudi sokoni, lazima irudi sokoni. Mpe Yesu makofi, haleluya! Yesu ni Bwana. Sikia, sikia, amina. Watu wanajipanga kwa ajili ya kuharibu heshima yako. Wakishajua una kaheshima fulani, ukienda hapo unapokelewa, ukienda hapo kutoka kutoka vizuri tunakusalimia, lakini mtu anajipanga kwa ajili ya kuharibu heshima yako.